Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ndo kwa mara ya kwanza unaifuatilia, basi hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kujipatia taarifa zote ambazo zinaendelea. Bwana, heshima zisalie kwa chuo cha GITC kinachopatikana Makambako mjini mkoani Njombe, mkabala kabisa na kituo cha polisi cha Makambako. Kwa hiyo kama unahitaji kusoma kozi tofauti tofauti, basi unaweza ukaitazama kama ilivyokuwa kwenye hizi picha, na mwisho wa siku ukachukua nambari ya mkuu wa chuo ukawasiliana naye na ukaweza kutimiza pia ndoto na malengo ambayo wewe umeweza kujiwekea. Bwana, tunakumbuka hivi karibuni ilisomwa hukumu, kamati ya maadili ya TFF iliweza kukaa na kuweza kujadili kuhusiana na swala la Haji Manara, msemaji wa Young Africans, na baadaye wakatoa hukumu yao ambayo ilisemekana kwamba Haji Manara anafungiwa miaka 2 kujihusisha na masuala ya soka ndani na nje ya nchi, lakini pia kulipa faini shilingi milioni 20 ambayo kwa mujibu wa Haji Manara anakuambia haijawahi kutokea yeye mtu yoyote kwenye tasnia ya soka nchini kuweza kulipa kiasi kikubwa cha fedha kiasi hicho kwa makosa ambayo yanakuwa imeweza kutokea. Sasa leo Haji Manara alikuwa na place na waandishi wa habari na jambo kubwa akizungumzia kuhusiana na hilo, lakini kwa yale ambayo yeye akisema kwamba TFF wameweza kuonewa kwa sababu wao wenyewe pia kuna baadhi ya makosa ambayo pia huwa wanayafanya, lakini pia hawajaangalia pia kanuni, lakini pia pamoja na vitu vingine vingi sana. Ikumbukwe TFF walisema kukata rufaa basi nafasi iko wazi kabisa. Sasa Haji Manara anasema kwamba mpaka sasa hivi leo ni siku ya tatu bado hawajapata nakala za hukumu ambayo wao waliweza kusomewa ili aweze kwenda kuelekea katika ngazi za juu, na kubwa akisema pia anatakiwa pia aende kwenye baraza la sanaa kuweza kuwakilisha pia ya masuala ambayo yeye ameweza kuendelea dhidi yake yeye na TFF, na inavyoonekana kama kuna vitu hapa ambavyo viko chini kweli kweli ambavyo havijakaa sawa kati ya TFF, lakini pia rais wa TFF pamoja na Haji Manara. Pengine kuna mgogoro ambao ulikuwa ukiendelea baina yao, kwa sababu Haji Manara akaweza kuzungumza vitu vingi sana, lakini pia nao una nafasi yako ya kuweza kufuatilia na kuweza kutoa komenti yako kutuambia vipi haya ambayo Haji Manara anayadai ni kweli, lakini kasisitiza sana kwamba hajaandaa place kwa ajili ya kuweza kuomba msamaha, lakini pia anahitaji haki yake iweze kutendewa, kwa sababu anasema wanamfanyia hivyo, wanachelewesha kutoa ile nakala kwa sababu tu Yanga Day inakaribia, ili Yanga Day iweze kupita bila msemaji wao ambaye ni Haji Manara, lakini pia Haji Manara asiweze kuonekana pia kwenye Yanga Day pamoja na vitu vingine vingi sana. Bwana, ni Majanta Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, ndio kitu ambacho sasa hivi kinaendelea kati ya TFF na ndugu zetu mashabiki wa Young Africans, lakini pia Haji Manara mwenyewe msemaji wa Young Africans amecharuka kweli kweli, jamaa amecharuka sana na akionekana kwamba anaonewa kwa hayo ambayo yanaendelea. Upande wako unaonaje? Basi itakuwa vizuri kabisa, endelea pia kutoa comment yako kwa hiki ambacho kinaendelea. Bwana mwanasoka, endelea kufuatilia Majanta Online TV ili uweze kujipatia story nyingine kemkem ambazo zinaendelea hapa nchini Tanzania, lakini pia na kwa wenzetu huko barani Ulaya.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.